Kwanza naomba niwaambie ndugu waandishi wa habari pamoja na watu wanaotutazama hivi sasa, mwaka huu au hii season ya pili au msimu wa pili wa Bingwa imekuwa kubwa zaidi, na ndio maana ile slogan najiamini kinoma ina maana yake, kuanzia kwa washindi, lakini sisi wenyewe TV3 na Star Times tunajiamini kinoma, ndio maana tumeleta Bingwa tena msimu wa pili. Kwa hiyo maandalizi yalikuwa muda mrefu. Mimi binafsi nikiwa mmoja wa watu ambao nimeenda kuangalia lile jumba, mtaenjoy sana, mtaenjoy sana. Jumba limesheheni kila kitu, ni jumba ambalo hamna mtu ambaye atamani kufika pale. Kwanza ni jumba ni kubwa, eneo zuri, mazingira mazuri, vitu vilivyokuwa ndani si mchezo yani. Yani sidhani, najua machozi yatakuwa mengi endapo pale mtu ataambiwa ametoka. Lakini mimi moja kwa moja naomba niseme ya kwamba sisi kazi yetu kubwa Star Times ilikuwa ni kazi yetu kubwa ni kuwaburudisha watu na kuwaletea yale maudhui ambayo kila mtu atatamani kuyangalia. Kwa hiyo moja ya maudhui makubwa ambayo tunaletea kipindi hiki ni pamoja na Bingwa, ambao Bingwa msimu wa pili utakuwa ni msimu wa kitofauti kwa sababu hata ile zawadi haijatajwa na sitaki kuwatajia, lakini ni zawadi ambayo itakuwa kubwa zaidi ya mwaka ule ambao ilikuwa ni msimu wa kwanza. Kwa hiyo naomba mjipigie makofi. Lakini pia nitumie nafasi hii kuambia wale watazamaji wetu ambao wanatuangalia hivi sasa, show ya Bingwa utakuwa unaiona kila siku kuanzia Jumapili mpaka Ijumaa saa 4 usiku. Kwa hiyo hicho ni kitu ambacho unatakiwa kufuatilia ratiba ambayo itakuwa inaruka kupitia TV3 decoder za Star Times pekee, upate kuona sehemu nyingine. Lakini kwa wale ambao hawajajiunga na familia ya Star Times, huu ndo muda wao mzuri wa kujiunga, kwa sababu sasa hivi tuna ile punguzo bei yetu tunasema kumekucha kutoka Star Times, kwa sababu ile decoder ya antena pekee sasa hivi unaweza kupata kwa shilingi 20,000, huku ukihitajika kulipia kile kifurushi cha shilingi 22,000 cha Uhuru. Lakini ile decoder ya Star Times ya dish full set utaipata kwa 79.
Kwanza kabisa nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutufikisha jioni ya leo. Natambua uwepo wa management ya Quantum Infinite kiongozwa na Mustafa Selemani Batenga, mkurugenzi, lakini vile vile natambua uwepo wa uongozi wa Star Times ukiongozwa na ndugu David Malisa, mkurugenzi wa masoko wa Star Times, lakini vile vile wageni waalikwa. Natambua pia uwepo wa Sara pia yuko hapa kutoka Star Times, natambua uwepo wake pia. Wageni waalikwa, waandishi wa habari na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Bwana Yesu asifiwe. Asalamu alaikum. Karibuni sana jioni ya leo. Jina langu naitwa Skawa Junior au Emmanuel Skawa. Mimi ni msimamizi mkuu wa vipindi wa TV3.
Maximum flight altitude reached.
Awali ya yote, kwanza kabisa nawashukuruni sana kwa kufika siku ya leo baada ya kusubiri sana. Watu wengi walikuwa wanazungumza mengi kuhusiana na siku ya leo. Hatimaye siku yenyewe imefika ya uzinduzi wa msimu wa pili wa kipindi chetu bora kabisa cha maisha halisi cha Bingwa.
Maximum flight distance reached.
Bingwa Show Season 2 ni kipindi cha uhalisia wa maisha, yani lifestyle, ambayo lengo lake ni kuwawezesha vijana kufahamika, lakini vile vile kufikia malengo ya ndoto zao katika maisha. Bingwa Show ni kipindi cha TV ambacho kimesaidia vijana wengi sana hapa nchini Tanzania katika masuala mbalimbali ya kielimu kama vile elimu ya afya, afya ya akili, kujitegemea pamoja na kutatua changamoto mbalimbali katika maisha yao ya kila siku. Lakini pia Bingwa inawezesha vijana hao, yaani washiriki hawa 24 kupata mitaji wa kuendeleza biashara zao, ndoto zao, lakini vile vile ndoto zitafanikiwa endapo tu mtu huyu atafanikiwa kuwa bingwa, kwa sababu dau lililotangazwa sio dau dogo, litakuwezesha kijana mtafutaji, mpambanaji kuweza kufanikiwa kwenye kile ambacho ulikuwa umejiwekea ili uweze kukifikia malengo. Naamini wote vijana hawa 24 ambao wako hapa, kila mmoja wao ana lengo la kushinda, na akishashinda ile zawadi.